Hitimisha mashindano ya Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa mambo yanayopamba mwezi wa Ramadhani ni kuwa ndani yake imeshuka Qur'ani, na leo ndio ishara ya kufanya mashindano katika kipindi hichi, lakini ndani yake kuna saumu. Hii saumu katika Uislamu ina kazi, ukiachilia mbali kuwa ni amri, saumu ina kazi. Miongoni mwa kazi za saumu ni kumtengeneza mwanadamu kitabia. Wanachuoni wanasema as-saumu akbaru aunu ala taqwa, saumu ina msaada mkubwa sana wa kurekebisha tabia ya mwanadamu. Jamii duniani inahangaika sana juu ya maadili, na tunafikiri saumu ina nafasi kubwa sana ya kurekebisha tabia za mtu mmoja mmoja, na hatimaye kimaadili itakuwa jambo la muhimu sana kulifanya. Kwa hivyo niwaombe Waislamu wote na wanaoshiriki katika saumu wasibadilishe muda wa kula. Badala ya kula mchana wanakula usiku. Wanatakiwa wafunge, sio kubadilisha muda wa kula. Kubadilisha muda wa kula kitu kingine, kufunga kitu kingine, kama anavyosema Mtume Muhammad, waman lam yada qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajatan bi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, ambaye hawezi kuacha kusema uongo, kufanyia kazi mambo ya uongo, hana haja ya kuacha kula na kunywa kwa anwani ya kufunga. Kwa hivyo Waislamu tusibadilishe muda wa kula, bali tufunge ili tujengeke kitabia, jambo muhimu sana katika maadili na mwenendo mwema wa mwanadamu inshallah. Lakini pia katika tabia njema ni kuchukia kila jambo baya na kulipenda kila jambo zuri. Miongoni mwa maana za takwa ni kujengeka kitabia, kuchukia kila jambo baya na kupenda kila jambo lililo zuri. Hakuna jambo baya duniani kama mwanadamu kudhulumiwa. Mtume Muhammad anasema mfano wa waumini katika kupendana na kusaidiana ni kama kiwiliwili kimoja, kikiugua kiungo chochote basi mwili mzima utakesha kwa homa. Dunia hii wapo wanaodhulumiwa, na alhamdulillah umekuwepo utamaduni katika Ijumaa ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni siku ya kuangalia wanaodhulumiwa, hasa ikijengewa Watanzania Waislamu wengi wamejengeka kitabia kuchukia kila jambo baya. Kwa hivyo hiyo ni siku maalum ya kujitoa na kujitolea, kupaza sauti ili kufanya dhulma isimame, ikomeshe. Lakini kila mwanadamu anahitaji kupata haki na kuheshimiwa. Itakuwa ni jambo zuri kuungana kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuwafanya ndugu zetu wa Palestina wawe katika heshima na hadhi, lakini dhulma dhidi yao viweze kusimama kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.